Tatu sasa baada ya wanaume watatu kutekwa nyara huko Isiolo, bado kumebakia na kitendawili cha ni wapi walipo hadi wa leo. Familia zao zimeachwa kuambulia huzuni. Mmoja wa wanaume hao watatu alimwacha mkewe akiwa mjamzito, matarajio yake akiwa ni kuzaliwa kwa mwanawe wa kwanza ndani ya wiki hii, lakini yuko kisikojulikana bado baada ya mkuu wa polisi Douglas Kanja kuhojiwa wiki iliyopita, alifichua kuwa watu 57 wametekwa nyara, huku familia za waathiriwa zikihofia kwamba idadi hii huenda imepunguzwa. Hemed Abdallah anasimulia.
Isa Osman Guyo alikuwa akitarajia kuitwa baba kabla ya wimbi la msiba kutokea. Dereva huyo wa zamani wa teksi huko Isiolo, siku moja alikuwa amesimama nje ya mkahawa mmoja na rafiki zake wengine wanne na watu aliowajua. Mwendo wa saa 11:30 asubuhi mnamo Julai tarehe 6 mwaka wa 2024.
They were just at the parking area conversing when I think a Prado and I think three vehicles came. They parked outside the hotel and they came guns blazing, big guns, not just pistols, from the story that we were given. And then five of them were taken and placed in two vehicles.
They make them to lie down. They confiscated their phones and bundled it in the car. So along Isiolo Nanyuki Road, they dropped two of them.
Wawili hao walitoroka tangu wakati huo wamejificha, wakihofia sana maisha yao kuonekana kama mashahidi. Walakini watu wengine watatu, Isa Osman, Mukhtar Tache Ali na Nura Abdidiba, bado hao hawajulikani walipo.
We filed what we call a habeas corpus application in court, seeking the state to produce these people before it. And the persons sued include the IG, the DCI, the NIS, the DPP.
If he's alive, let him be charged. Or the worst case scenario, they just tell us where he is.
Tarehe ya kuwasili kwa mtoto wa kwanza wa Guyo inatarajiwa wiki hii. Katika wakati unaotarajiwa kama huu, pia hofu imewaandama ya huenda akaibiwa.
So she's devastated. Every day we are thinking, oh, is he alive? Is he dead? When are we going to see him?
The family is traumatized, and sometimes you reach a dead end. You can clearly see that this is a case that was highlighted in the Senate. This is a case that was highlighted in the media in the beginning, and now even the LSK had spoken about it. But now everyone seems to have forgotten about it, and it's life as usual. While for the family, their kin are missing.
Katiba ya Kenya inasisitiza uhuru wa kila raha kujifurahisha pamoja na usalama wao kulindwa. Lakini ufichuzi wa polisi kwamba hadi sasa watu 29 hawajulikani walipo na wengine 57 wametekwa nyara linabakia kuwa jukumu la serikali katika kushughulikia usalama wa raia wake. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.